Azam wamtaka Mzize, Yanga wamtaka Prince Dube. Hii ni vita ya usajili katika jiji la Dar es Salaam, lakini kunako ligi kuu Tanzania bara. Tuone taarifa hii iko namna gani. Jumatatu tarehe 15 Aprili 2024, uongozi wa Azam FC ulipeleka ofa kwa klabu ya Dar es Salaam Afrika wakimtaka kumsajili mshambuliaji kinda wa klabu hiyo Clement Mzize. Ofa ya Azam FC ilikuwa ni shilingi milioni 400. Baada ya kupokea ofa hiyo siku iliyofuata, yani Jumanne tarehe 16 Aprili 2024, uongozi wa Yanga ukajibu barua ya Azam FC kwamba wao kama viongozi watakaa na kujadili ofa hiyo kisha watawajulisha. Kwenye ofa ya Azam FC hakuna sehemu yoyote ambayo inazungumzia swala la kubadilishana wachezaji, yani swap deal kati ya Clement Mzize na Prince Dube ambaye yuko kwenye matatizo na Azam FC. Azam FC wamepokea maelekezo ya kocha wao kwamba anataka washambuliaji wawili, mmoja mzawa na mwingine mgeni. Mzawa wanamtaka Mzize, ndipo viongozi wa Azam FC watatoka na ofa ya milioni 400, hakuna kubadilishana wachezaji. Sasa taarifa hii kama nilivyokuambia hapo ni kuwa kuna baadhi ya taarifa zinazagaa katika mitandao ya kijamii kuwa kuna dili la Azam FC na Yanga kwamba kubaliana kubadilishana wachezaji, yani Prince Dube ambaye ana shida na klabu yake, lakini pia Clement Mzize kutokea Dar es Salaam Afrika kwenda Azam FC. Lakini issue iko hivi kwamba wao Azam FC wamepeleka ofa kamili ya shilingi milioni 400 wakitaka kumsajili Clement Mzize. Kwa hivyo wakimalizana na hiyo ndo waje kwa Prince Dube. Kwa hivyo Yanga wao wapeleke pesa sasa kwa Prince Dube ambaye pia Azam aliweka wazi kuwa usajili wake mchezaji huyo ni shilingi milioni 750. Sasa taarifa tulizopata ni hivyo kwamba wao Azam FC wanamtaka Clement Mzize lakini wanataka kumuuza Prince Dube kwa shilingi milioni 750. Sasa taarifa hizi tumezipata kupitia chanzo chetu cha kuaminika ambacho kimetupatia taarifa hizo. Kwa sasa tusubiri kuona kama Dar es Salaam Afrika wako tayari kumuuza, lakini baadhi ya tetesi ni kuwa Dar es Salaam Afrika hawako tayari kumwachia Clement Mzize. Wao wanaamini kuwa bado ana nafasi katika klabu hiyo. Usisahau kushare video. Hivyo sasa kutokana na ofa ya Azam FC kumtaka Clement Mzize, sasa inakuwa ofa mbili kamili kwa mchezaji huyo, kwani kuna klabu kutoka pale nchini Uingereza inayoshiriki ligi daraja la chini Championship, Watford, na wao pia wamemtaka mchezaji huyo Clement Mzize. Lakini awali pia kulikuwa na taarifa kuwa klabu ya Marseille kutoka pale nchini Ufaransa inamtaka Clement Mzize, mshambuliaji huyo ambaye ni kinda akichezea klabu ya Dar es Salaam Afrika. Lakini ofa hizo bado haijathibitishwa na uongozi wa Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa ofa ambayo imethibitishwa ni ofa ya Azam kutoka hiyo ya shilingi milioni 400. Hatuna cha ziada, usisahau kushare video hii lakini kusubscribe channel yetu.